Our party leader, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Your Excellency, our party leader, viongozi wote wa chama cha ODM, mimi nasimama hapa leo, say it here today, mkinifukuza nitawafukuza, mkinikujia nitawakujia, kikiharibika kiharibike, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, ama namna gani?
Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, kuna mgawanyiko mkubwa ambao umeanza kuingia ndani ya ODM. Kwa sababu kabla ya Raila Amolo Odinga hajaiaga dunia, alikuwa ametengeneza broad-based government na serikali ya Kenya Kwanza. Hii ina maana ya kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa ameanza kunufaika kwa njia moja ama nyingine na huu utawala wa serikali ya William Samoei Ruto, ambapo kuna mawaziri wanne ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi. Lakini watazamaji wangu, baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, sasa kuna mgawanyiko ambao umeanza kuingia kwa sababu hawa mawaziri wanne ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza tayari wamezipoteza zile nafasi zao pale ndani ya ODM. Wao hawazungumzi kwa niaba ya ODM, wao wanazungumza kwa niaba ya kumfanyia William Samoei Ruto kazi. Na hata zile nafasi zao ambazo walikuwa wanazishikilia pale ndani ya ODM, hizo nafasi zao zikapeanwa kwa viongozi wengine. Sasa hivi viongozi kama John Mbadi, Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya pamoja na Ali Hassan Joho hawana nafasi zozote kubwa ndani ya ODM. Wao tu ni wanachama wa kawaida kama wanachama wale wengine, kwa sababu mapendeleo ama matokeo yao ni tofauti na msimamo wa wanachama wale wengine ndani ya ODM. Hawa mawaziri, watazamaji wangu, wao wanaonekana kusukuma ajenda ya two term ya William Samoei Ruto. Wanataka sana hiki chama cha ODM akiweze kumuunga William Samoei Ruto mkono kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, kinyume na mipango ya viongozi wengine ambao wako pale ndani ya ODM ambao hawataki kusikia mambo ya two term, hawataki kusikia mambo ya kumsupport William Samoei Ruto 2027 kwa sababu wao wanataka kusimamisha presidential candidate kutoka ndani ya ODM. Na sasa imekuwa ni uchungu kwa hao mawaziri wa ODM, watazamaji wangu, kuona ya kwamba juhudi zao za kutaka kuleta ODM kwa William Samoei Ruto zinazidi kugonga mwamba. Ndio manake unaona wanazidi kuzungumza na uchungu, wanasema kama mbaya acha iwe mbaya. Wao wanataka kuvuta ODM na kuirudisha kwa upande wa William Samoei Ruto iendelee kukaa pale mpaka mwaka wa 2027. Alafu sasa kuna viongozi wengine kina Simba Arati, kina Edwin Sifuna, Babu Owino, kina James Orengo, wao wanaitaka hii ODM iendelee kushikilia ule msimamo wa Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba pale mwaka wa 2027 watasimamisha presidential candidate. Na sasa wakati hizi vuta ni kuvute zinaendelea kushuhudiwa ndani ya ODM, inamaanisha kwamba kuna mgawanyiko ambao utashuhudiwa. Kuna watu ambao watajiondoa hapa kwa sababu hao mawaziri wanne sasa hivi wanaitegemea serikali ya Kenya Kwanza. Pale ndani ya ODM hawana nafasi yoyote. Zile nafasi zao zimechukuliwa zikapeanwa kwa viongozi wengine kwa sababu wao wanafanya kazi kwa niaba ya William Samoei Ruto, hawafanyi kazi kwa niaba ya chama cha ODM. Watazamaji wangu, kuna ujumbe kutoka kwa Ali Hassan Joho vile ambavyo amekumbana na kipindi kigumu kule Mombasa siku ya leo, ambapo wanachama wa ODM ama chama cha ODM kinaendelea kusherehekea miaka 20 tangu kuzinduliwa pale mwaka wa 2005. Na kwa kweli Hassan Joho, watazamaji wangu, siku ya leo amezungumza na hasira baada ya kuona ya kwamba ni kama kuna vita ambazo zimeingia ndani ya ODM. Sasa hivi wale ambao wanaisupport serikali ya Kenya Kwanza ni kama wanataka kutupwa nje, hawatakikani pale ndani ya ODM kwa sababu wao wanaendelea kuisukuma ODM ijiunge na William Samoei Ruto mwaka wa 2027, ili hali kuna wanachama wengine wa ODM, wale viongozi halisi sasa hivi hawataki ODM iende kwa upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Hebu jione vile ambavyo huyu Ali Hassan Joho amezungumza siku ya leo na vile ambavyo wananchi na wao walikuwa wanampigia makelele ni kama wanamheko. So watazamaji wangu, sasa hivi ni sherehe za ODM, lakini kuna ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa hizi sherehe. Ni sherehe lakini sasa sio sherehe tena, zimekuwa ni uwanja wa kisiasa, ni vuta ni kuvute, na sasa ndio picha kamili inajitokeza pale ndani ya ODM. Kila mtu anazungumza jambo tofauti. Sikiza ujumbe kutoka kwa Ali Hassan Joho, mtazamaji wangu, lakini kwanza nakuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Here today, ODM is what it is because some of us tulijitolea kama ilikuwa mbaya mbaya. Mimi sijashikwa kama waamilifu. The only few times I was harassed by the police, it was because of ODM. The only time risasi ilinikosa, it is because of supporting Raila Amolo Odinga. Ama mujui hiyo? Ama mujui hiyo? Ama mujui hiyo? And some of us joined the party ODM because we believe one day, one day, even us from the region here, hapa jimbo la Pwani, hata mimi, I know one day I would have the ambitions to be the president of the Republic of Kenya through ODM. And it is important that we defend the party. Tumeelewana? It is important that we defend the what? The party. Na mimi nawaambia msifikirie mtatoa chambo, msifikirie mtatutoa kafara. Nawaambia msifikirie mtatutoa kafara, msifikirie mtatutoa chambo. Sisi wengine damu yetu ni moto. Ukileta twaleta, ukija tunakuja, ukitukujia tunakukujia, ukileta noma noma, ukileta mbaya mbaya. Tuelewane namna hiyo. I did not sacrifice my life for nothing to follow the party ODM. Jamani, nataka niwaambie, mimi sijawahi kufuata mtu mwingine, mimi sijawahi kufuata chama chengine. In my 20s, I joined a movement that was led by Raila Amolo Odinga. And none, none, let me say it here today. Mkinifukuza nitawafukuza, mkinikujia nitawakujia. Kikiharibika kiharibike, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma. Ama namna gani? Na ama namna gani? Hatuwezi kuwa sacrificial lamb. Huwezi kututumia unavyotaka alafu ututupe. Inawezekana hiyo? Inawezekana hiyo? Wacha niwakaribishe mandugu zangu ma expert, Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Mbadi, Mheshimiwa Opiyo Wandayi, tafadhali kujeni kwa sekunde mbili mbili. Tafadhali, tafadhali mkuje.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, huyo ni mmoja ya mawaziri kutoka kwenye upande wa ODM ambao walijiunga na Broad Based Government na wakapotelea ndani ya Broad Based Government. Sasa hivi mipango yao ni kutaka hii ODM isalie pale na kueneza ajenda ya two term. Lakini ndani ya hiyo ODM ambayo watazamaji wangu iko ndani ya Broad Based Government, wameanza kuwa na tofauti na William Samoei Ruto. Hakuna mambo ya two term tena, wao wako kwenye upande wa one term na sasa wanajiandaa pale mwaka wa 2027. Lakini vile ambavyo hii ODM imeanza kuyumbayumba, hii ni ishara ya kwamba kuna mgawanyiko ama mpasuko mkubwa ambao utashuhudiwa ndani ya hii ODM kabla ya uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Na kuna viongozi hata wengine huenda wakajiondoa kwa ODM ama wakafurushwa kwa sababu maoni yao na mipango ya ODM ni tofauti na vile ambavyo wanataka. Unajua watazamaji wangu, hawa mawaziri ambao wanaisupport serikali ya Kenya Kwanza hawawezi kulazimisha chama cha ODM kiingie ndani ya UDA ama kiingie ndani ya serikali ya Kenya Kwanza mpaka mwaka wa 2027. Kuna wale wenye chama na wenye chama wakizungumza wakisema ni hapana ni hapana. Kwa hivyo kama ukubaliani na mipango ya chama ya kukataa kumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, basi wewe itabidi usafiri na hiyo basi ya William Samoei Ruto ya two term ukiwa peke yako. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona huu mgawanyiko umeanza kuingia ndani ya ODM. Kila mtu anazungumza jambo lake, ni kama hawaelewani kabisa ni nini ambacho watakuwa nakifanya pale mwaka wa 2027 kwenye uchaguzi wa urais. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla ya kutamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.